Labda Bwana Sam nikuulize swali lingine. Kina mama tumeona wanapewa kipaumbele katika maeneo mbalimbali ya kiuchumi, ya kiafya na sehemu nyingine nyingi nyingi. Labda tuseme kwamba katika swala hili la kuhusu usugu wa vimelea, kina mama wana nafasi gani? Kina mama wana nafasi gani?
Asante kwa swali zuri ndugu mwandishi. Kina mama ni kundi kubwa pia, wanachangia 50% ya wakazi wote katika nchi yetu ya Tanzania. Kina mama ni walezi, ni walimu, ni wasimamizi na wajenzi wa tabia. Kwa hiyo na kina mama wengi tumekuwa tukiwaona wakisimamia pia matumizi ya dawa nyumbani. Mtoto anaumwa anampatia dawa. Lakini tusiwaache mbali pia kina baba, wana mchango mkubwa, ni wasimamizi pia wa familia. Kwa hiyo kama baba lazima ahakikishe pia anayetumia nyumbani pale dawa anatumia kama alivyoelekezwa. Kwa wakiwa na tabia ya kuuliza matumizi ya dawa, lakini pia kama kuna tabia zinafanyika si nzuri juu ya matumizi ya dawa, wanawaelimisha na kuwakanya au kumkanya ambaye anatumia dawa. Kwa kila mmoja ana mchango, na tukishirikiana kwa pamoja katika makundi haya yote tutaweza kushinda na dawa zetu zitakuwa salama.